بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea البيت النبوي وقفات وتأملات. Na leo tuko katika الوقفة الحادية عشرة، ثناؤه صلى الله عليه وسلم ومدحه لأهله وإظهار محبته. Kuwasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake na kudhihirisha mahaba yake na mapenzi yake juu ya wake zake. قال: كان من كريم تعامله صلى الله عليه وسلم مع أزواجه رضي الله عنهن أحيانا الثناء عليهن. Katika muamala mtukufu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake radhiyallahu anhunna, wakati mwingine ni kuwasifu wake zake. Alikuwa akiwasifu wake zake. فقال صلى الله عليه وسلم عن عائشة رضي الله عنها، Mtume صلى الله عليه وسلم akimzungumzia Aisha radhiyallahu anha asema: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. فضل ya Aisha juu ya wanawake wengine ni kama fadla ya tharid juu ya chakula kingine. Watharid walkhubz wallahm, walikuwa wakitengeneza mkate, na nikizungumzia mkate sikusudii huu mkate tunauona leo dukani, sema mkate khubz kama mfano wa mofa vile. Mofa ni khubz. Kwa hivyo ulikuwa ukikatwa katwa kisha ukichanganywa na nyama, na hiki ndio ilikuwa chakula bora kabisa wakati ule, kwa sababu ni nadra kula nyama wakati ule. Kwa hiyo ikawa ni chakula bora, bimaana akamfananisha Aisha katika ubora miongoni mwa wanawake ni kama mfano wa hiki chakula namna kilivyokuwa bora kuliko vyakula vingine. Hapa amemsifu Aisha radhiallahu anha, kamtaja kwa sifa kama hii wazi wazi. Walamma suila sallallahu alayhi wasallam an ahabbi an-nasi ilayhi, Mtume sallam aliulizwa, nani unayempenda zaidi katika watu wote humu? Qala Aisha. Mtume sallam akasema wazi, Aisha ndiye ninayempenda zaidi. Akadhihirisha mahaba yake kwa Aisha radhiallahu anha. Qila min ar-rijali qala abuha, la, na katika wanaume sema baba yake Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Yeye ndiye alikuwa katika top list ya masahaba wa Mtume sallam wa kwanza kabisa, Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda. وهذا الحديث رواه البخاري ومسلم. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidhihirisha mahaba yake kwa wake zake.
bila kuona uzito katika hilo. ومن هديه أو كما أنه صلى الله عليه وسلم كان يعلن حبه لزوجاته ولا يخفيه. Mtume sallam alikuwa akiweka wazi mahaba yake kwa wake zake, wala hili jambo alikuwa hawafichi. Kama qala sallallahu alayhi wasallam an Khadija, inni qad ruziqtu hubbaha. Mtume sallam asema mmeruzukiwa mimi mahaba ya kumpenda Aisha, kumpenda Khadija radhiallahu anha. Na hii hadithi kaipokea Aisha radhiallahu anha kwa Mtume sallam asema kuhusu Khadija, inni qad ruziqtu hubbaha, mimi mmeruzukiwa na Allah mahaba ya kumpenda Khadija radhiallahu anha. ومن هديه صلى الله عليه وسلم في إظهار محبته لأزواجه, na katika muongozo wake Mtume sallam katika kudhihirisha mahaba yake kwa wake zake, annahu kana yuqabbiluhunna walau kana saiman sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwabusu wake zake hata akiwa amefunga sallallahu alaihi wasallam. Na hili lakini pia ulichunge, si kwa kila mtu. Na Mtume sallam alikuja bwana mmoja mtu mzima katika kikao, akauliza uqabbilu wa ana saim? Qala na'am, naweza kumbusu mke wangu nikiwa nimefunga? Akamwambia ndiyo. Akaja kijana shabu, qala uqabbilu wa ana saim? Qala la, naweza kumbusu mke wangu nikiwa nimefunga? Ambia la la. Masahaba wakashtuka, yule ambiwa naam, waambiwa la. Mtume sallam akagundua hili, akamwambia yule ni mtu mzima, aweza kujizuia, huu ni kijana, aweza kuteleza. Kwa hiyo mtu achunge hili jambo. Sheria haikukataza, lakini mtu lazima alichunge. Ashahid ni kuwa Mtume sallam alikuwa akifanya jambo hilo hata akiwa katika hali ya nini, ya somo. Na hivi ndivyo inavyotakikana katika mambo ambayo yaleta furaha ndani ya nyumba, ni kule mwanamume kumsifu mke wake. Bali wanawake waathirika sana na jambo la kuwasifu, mpaka wakati mwingine huenda akauliza uliza ili angalau asikie sifa. Ana waweza kuwa umeingia nyumbani, umepika chakula kizuri, wewe una njaa, umeingia tu anza kula. Sasa huwa mara nyingi mtu hujisahau, hasemi chakula ni kizuri ama nini, yuala waulizwa ukionaje chakula, basi ilikuwa ni kama kukwambia basi usifu, ukasema chakula ni kizuri. Na ndio utaona siri ya Mtume sallam kuwa alikuwa hatii aibu chakula. Miongoni mwa sababu, mwanzo ni neema ya Allah, si sawa kuitia dosari neema Allah aliyokupa. Kisha jambo lingine pia, yule mwenzako pale nyumbani amepata tabu, ametumia wakati wake, kuna moto pale, akapika, akakuandalia. Kisha kuna watu bwana wana tabia mbaya nzito, akija tu ndani ya nyumba akionja kule, sasa chakula gani kikwapika? Ah, kumbe ajui mtu amepata, pengine anchomeka pale alipokuwa apika. Sasa hata kama hakikukupendezea, chukua mafunzo ya Mtume sallam, ma aaba Rasulullah sallam ta'aman qattu. Mtume sallam hajawahi kutia aibu chakula qattu, bali alikuwa wakati mwingine ana kipande cha mkate ndani ya nyumba yake, auliza kile atakachokulia nacho mkate wake, aletewa siki alkhal khal. Hebu hii siki mwanzo katika sisi leo waila lini mpaka lini we siki? Si bahati tu impita hivi siki. Nani watia siki hapa kwenye chakula chake sahi? Kutia kwenye chakula ndiyo mchuzi huo sasa siki. Mtume sallam aletiwa siki yuala na mkate, sema ni'mal udum alkhal.
Ni kibora kilioje kile chakulia na mkate siki. Si kwa kuwa ile siki ni nzuri, wakati ule ndio iliyoko. Ashukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia vile. Leo mtu aweza kupikiwa pilau na nini na akaje nyumbani akala hivi kitu kidogo, si nzuri nini, kwa mbali hivi naona kama inkosa sijui kitu gani. Wewe nini baba? Yule mtu aliyeko nyumbani aliyetaabika akafanya yote yale, wamuudhi bwana. Siri ya mwanamke iko kwenye kumsifu tu, msifu basi. Hiyo wanawake si waona hatuzungumze, ndio ukweli huo, siri yake kwenye kumsifu. Ukiingia wewe tu ndani ya nyumba, ikiwa yeye amekupambia basi umsifu, mashaallah. Mimi nashangaa bwana, niko nje naona kwa ng'ara, kwa mbali, kwa ng'ara wapi? Kumbe giza tu kama kawaida. Tunaona kwa ng'ara kweli kule. Ukiingia masha, kumbe ilikuwa ushajitayarisha vizuri kabisa. Na kutafutia nguo nzuri ameivaa, nguo nzuri, pengine labda imeketi kama gunia, lakini wewe sema tu mashaallah, nguo nzuri kabisa hii. Alafu uangalie vile atafurahi mpaka jino la mwisho litaonekana. Kama ulikuwa mpikiwa chai ya rangi kule, itawekwa kando kule kule bila kuambiwa, itafutwe chai ya maziwa uwekewe nini, raha nini, unamsifu. Kuna maneno madogo madogo wewe waweza kuona madogo, lakini yakaleta furaha ndani ya nyumba. Bal innahu sallallahu alaihi wasallam min inayatihi kana ya'rifu hatta mashaa'ira ahlihi. Katika inaya aliyokuwa nao Mtume sallam juu ya wake zake, mpaka alikuwa akijua hisia na hali ya watu wake wa nyumbani, wake zake akijua hali yao bila wao kusema. Wa huwa dalilun ala qurbihi minhunna, na hii ni dalili ya kuwa alikuwa karibu sana na wake zake. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amwambia Aisha radhiyallahu anha, inni la a'lamu idha kunti anni radiya wa idha kunti anni ghadiba, mimi wewe Aisha nishakutambua na kujua mimi wakati ukiwa uko radhi na mimi, na nakujua ukiwa umenikasirikia. Ama idha kunti anni radhiya, ukiwa uko na hali ya kawaida umeniridhia mimi, fa innaki taqulina wa rabbi Muhammadin, ukiapa wasema wa rabbi Muhammadin, na apa kwa Mola mlezi wa Muhammad. Wa idha kunti ghadba, na ukikasirika, qulti la wa rabbi Ibrahim. Amtaji jina lake, ataji Ibrahim, na apa kwa Mola mlezi wa Ibrahim. Amtaji nani? Amtaji Mtume Muhammad sallam. Ay la tadhkur isma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hataji jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha akacheka, amwambia kweli nakimbia hilo jina lako sababu nishaudhika na mwanamke kiasi hichi. Mtume sallam yafahamu kuonyesha namna gani alivyokuwa karibu na wake zake alayhi salatu wassalam. Wa min karimi khuluqi almar'ati alla tahjura zawjaha, katika tabia nzuri tukufu ya mwanamke asimgure mume wake. Si mwanamke kumgura mume wake. Fahadha laysa dawruha, hii si kazi yake. Hii ni kazi ya nani? Ni mume, ikiwa yeye atakuwa amemuudhi. Fahjuruhunna fil madaji, si yeye. Fatatrukuhu au tahjuruhu au tabta'id anhu, ikawa atamwacha mume wake, atamgura, atakaa mbali na yeye, eti enda kulala sitting room yeye pia. Ankasirika enda kulala sijui kwa watoto, kasirika sijui mimi silali hapa. Hii si katika tabia ya mwanamke. Mwanamke atakani kuwa hivyo. Famana ma qalat Aisha, Aisha hapa aliposema hatta hala ghadabi ma ahjuru illa ismak amma anta fala ahjuruka. Hata katika hali ya ghadhabu Aisha sema mimi nagura tu jina lako, lakini sikuguri wewe, nabaki hapa hapa. Yuko pale pale kwa mume wake, ni jina tu ndio alikimbia taja la Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hili jambo muhimu pia lilahidh kwa wanawake.
Sio umemkasirikia mumewe, mambo yatokea katika nyumba. Hawezi kuishi watu wawili miaka yote hawakosani, yatokea. Lakini si kazi yako wewe, basi mimi nakugura. Hamgure. Watakuja wengine wataishi. Wewe ukigura wengine watakuja kuishi. Usifanye hivyo. Baki tu pale pale. Fanye subra. Fa'adamu ihsas az-zawjayn ba'dhum bi ba'd, kule kutohisiana mume na mke baadhi ya wao kwa wao, ikawa hakuna maneno ya mahaba baina yao. Mume hamwambii wazi yule mke kuwa ampenda, na mke hamwambii wazi mume wake kuwa ampenda. La shakka anna hadha min almu'athirat fi husuli ma yusamma 'inda al-ba'd biljafaf al-'atifi. Yale mahaba makavu makavu yale, hakuna mtu amwambia mwenzake jambo. Huyu aona akimwambia mke wake ampenda atakuwa ni yeye ni bwege aona, na mke aona yeye kumwambia mume wake kuwa ampenda atakuwa ajidhalilisha yeye. Sasa huu ni ujinga huu. Sasa watu watumia ujinga huu. Hakuna makosa yoyote mtu, bali lazidi kuleta mahaba ndani ya familia kwa mume kumwambia mke wake ampenda na mke kumwambia mume wake ampenda. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wote, bali ni katika mambo ambayo yatakikana yawepo ndani ya familia. Hata ukiwa ni mtu mzima pia, mambo ya kitotototo haya yashapita wakati wake. Hata kama ni mtu mzima na jamaa yualala pale, hata captain pia yaweza kufanya hivyo. Captain huyo anaweza kufanya, ana makosa sawa sawa. Tena hao wazee ndio vizuri kabisa, maana waonyesha ni legends kutoka wakati huo, bado yale mambo hawajasahau. Mke wangu mimi nakupenda sana, miaka imepita mingi, alhamdulillah tuko pamoja, twaishi vizuri, na maneno mazuri tu. Kuna watu kwa yale maneno mazuri, yani yale mahaba ndani ya nyumba ajabu sana. Si kuete ana uwezo mkubwa, si lazima kuwa na utajiri mkubwa ndio kuishi na saada ndani ya nyumba, la. Maneno tu mazuri, hana chochote, pengine hana chochote, lakini aweza kumwambia mke wake, mimi mmekaa nikafikiria, nikasema nikiwa tajiri nitakununulia seti ya dhahabu. Hana huyo, hana kitu. Sasa utaitoa wapi? Si nikiwa tajiri lini? Asema tu basi, wafurahi yule mwanamke, basi maneno mazuri tu. Si lazima eti kuwa uwe na uwezo ndio ufanye hivi ufanye vile. Kwa maneno hayo unayoyatoa matamu mazuri yatosheleza kuwa yule aliyoko nyumbani atafurahia, na yeye mwenzako pia akupewe maneno mazuri. Maneno mazuri akazungumza na wewe mpaka ukaona yale niloeleza wiki ile, ukajiona wewe ni rais bila nchi ndani ya nyumba yako, furaha kabisa. Kwa hiyo kusije kukatokea hili la mapenzi makavu makavu, bisababi inidami tawaddud al-lafdhi wal-fi'li, kwa sababu ya kukosekana yale mapenzi ya matamshi na ya vitendo. Onyesha kwa vitendo kuwa wapenda watu wako wa nyumbani, kadhalika na matamshi. Fayabda alfuturu yadubbu fi al-usrati al-muslima, kukikosekana haya utaona ule uchovu waanza kutambaa katika familia ya Kiislamu. Hatta innahu qad yuaddi fi ba'd al-ahyan ila al-firaq, mpaka wakati mwingine yaweza kusababisha watu kutengana, wa ila talaq wa ila tamazzuq al-usari, familia ikapasuka pasuka. Nini? Kwa sababu ya kutodhihirishiana mahaba baina yao. Ni hasira tu, watu watafutana tu. Kudhihirisha mahaba kwa vitendo na kudhihirisha mahaba kwa maneno ni jambo muhimu sana. فعلاج أي أمر يقع بينهما من أوله في غاية الأهمية. Kule kuliponya jambo lolote lile linalotokea baina ya mke na mume pale mwanzo ni muhimu sana. Wa adamu almubalati bihi la shakka annahu wabaun wa bala, na kutolijali lile jambo bila shaka hii ni balaa, Mtihani mkubwa. فترى المرأة لا تبالي بزوجها وترى الرجل لا يبالي بزوجه وهذا من سوء العشرة. Ukamwona mke hamjali mume wake wala mume hamjali mke wake, na haswa wakishaanza kupata watoto na watoto wawili, watatu, wanne, waona hili jambo baadhi ya watu lafanyika kwao. Ukamwona mtu amejiweka, amejitenga tenga, maneno yake yazungumzi mazuri, haleti maneno yanayoonyesha mahaba baina yake na mke wake. Hakuna makosa yote katika kufanya hivyo. So tushazeeka bwana, tena me love you, I love you, I love me, ndo nini sasa? Sina kupenda, sikupendi. Yataje hayo. Yataje. Shafi yuko wapi? Yuko hapa. Haya. Sikiza vizuri darasa ya kuhusu. Tayeb. Kwa hivyo maneno kama haya mazuri na yajenga nyumba, hata ukaenda katika kwenye utu uzima hivyo hivyo, endelea kuyatamka. Kwa hiyo usipatikane kuwa kupatikane mwanamke hamjali mumewe wala mume hamjali mkewe. Hii ni katika muamala mbaya na mtangamano mbaya baina ya mume na mke, si sawa. Qala watadhakkar huna قضية التوقعات بين الزوجين كذلك. Na hapa pia kuna jambo muhimu sana, na hili mara nyingi laleta utesi ndani ya nyumba. At-tawaqquat, natarajia, mimi nilikuwa natarajia utafanya hivi, mimi nilikuwa natarajia wewe utafanya hivi. Nasema anna al-ba'd yaqul inni atakhasamu ma'a zawjati fi masail, wakati mwingine mimi huteta na mke wangu katika mambo fulani. Faaqulu laha, minamwambia tawaqa'tu minki an taf'ali kadha wama fa'alti, mimi nilikuwa natarajia utafanya jambo kadha wala ukulifanya. Wa hiya taqulu tawaqa'tu annaka sataf'alu li kadha wama fa'alta, na mimi nilikuwa natarajia wewe utafanya jambo kadha wala ukufanya. Nitakupa mfano. Mtu ametoka nje huko kwenye shughuli zake, pengine labda usiku, akirudi nyumbani hakuna asha, na pengine ana njaa atakakula usiku. Ah, vipi mbona hamkupika? Mke amwambia mume wake, mimi nilikuwa natarajia untoka huko utakwenda kutubebea asha, wataka tupike pia hapa. Na yule mume amwambia, mimi nilikuwa natarajia mtakuwa mumpika hapa. Unaona mfano kama huu, basi kwanza utesi hapo wa ajabu sana. Sasa yule mwanamke leo kuna simu, si ungesema salamu alaykum, alaykum salam, naomba huko nunua asha, sisi hatupiki hapa. Kuna ubaya katika kufanya hivyo? Asipoleta sasa sema mbona hukuleta, lakini mimi nilikuwa natarajia. Watarajia kwa najua ghaibu huyo. Na wewe mume, mimi nilikuwa natarajia. Watarajia vipi? Na pengine hapa katika hali kama hii awe yule mume ana haki zaidi, kwa sababu pale ndani ya nyumba kawaida kufanya nini? Kawaida kwa pikwa, sio? Sasa hapa na kuna mengine yaweza kutokea kama haya mengi, mimi nilikuwa natarajia, mimi nilikuwa natarajia, mimi nilikuwa nadhania, mimi nilikuwa nadhania. Haya mambo mara nyingi sana yaleta utesi ndani ya nyumba. Falifsahu bilhajati biayi shay'in awla min almu'atabati ala tawaqqu'atin wa talabatin lam tudhkar, لأنه من التكليف بما لا يستطاع ومن المحاسبة على شيء هو في عالم الغيب. Angalia, sema kule mtu kutamka haja yake kwa kitu chochote kile anachokihitajia ndani ya nyumba yake ni bora zaidi kuliko mambo ya natarajia, ilikuwa nadhania, ukawa wataka vitu ambavyo hujavitaja. Hata wakati mwingine mambo haya nyumbani ya upishi na nini, husemi wewe upikiwe nini. Kwa mfano kile utakachopikiwa basi sema alhamdulillah, yalla tuendelee. Ukifika hivi kumepikwa kitu fulani, ah, mimi nilikuwa natarajia leo mtapika hivi, si ungesema? Sasa wateta katika jambo ambalo hajui yule kilichoko ndani ya moyo wako mwenzako. Na mke kadhalika, mimi nilikuwa natarajia wewe utakuja saa fulani, mbona hukuja? Natarajia vipi na shughuli zangu? Ungeniambia wewe, mimi ningekuwepo hapa. Kama kuna jambo muhimu mwambie mwenzako.
Silikuwa natarajia. Wengi katika watu katika majumba wateta kwa ajili ya maneno kama haya. Nasema jambo hili la kuwa mtu yuataka vitu ambavyo havisemi ni katika kumkalifisha mwenzako jambo ambalo haliwezekani. Kisha wataka kumweka mwenzako katika mahakama ya jambo ambalo liko katika jambo la ghaiba, hata hajui. Kwanza kumhukumu mwenzako, kwa nini ukufanya hivi? Mimi nilikuwa natarajia. Wewe tarajia nini bwana? Sema. Sema isifanywe. Hapo utasema kuwa sasa kuna makosa yamefanyika. Lakini wewe hujasema natarajia mimi nilikuwa iwe hivi, mimi nilikuwa tena waje kuona wateta kweli mbele ya yule anayehukumu baina yao. Mimi nilikuwa namtarajia huyu hivi na hivi na yule, mimi nilikuwa natarajia atafanya hivi na hivi. Ulimwambia? Qala wa muhalun an yudraka ma fi maknunati an-nafsi illa an tariqi al-ifsah anha. Ni jambo muhali, haliwezekani mtu kujua kilichoko ndani ya nafsi ya mwenzake isipokuwa katika njia nini? Ya mtu kutamka na kuweka wazi. Fala yutawaqqa'u an ta'rifa az-zawjatu ma fi nafsi zawjiha. Ni jambo ambalo huwezi kulitawaqqa, yani kuwa wewe watarajie yule mke atajua kilichoko ndani ya nafsi ya mume wake. La. Wala zawju ma fi nafsi zawjatihi, wala yule mume pia hawezi kujua kilicho katika nafsi ya mke wake illa bilbayani walidah, mpaka ubainishe bwana, uweke wazi wataka nini, kitu gani wakihitaji. Alafu ikiwa limetokea basi tafuta maneno mazuri ya kuzungumza. Saa nyingine bora utumie hikma na maneno mazuri, basi inshallah lile jambo likaishia vizuri kabisa. Nilikuwa naona utaleta chakula na mimi nilikuwa naona utapika, basi twende tukapike. Tutapika ni kitu kidogo tu alafu yataisha. Lakini mimi nilikuwa natarajia, na mimi nilikuwa natarajia, na mimi nilikuwa natarajia, na mimi na haki kuliko ewe. Taratibu bwana. Kuna maneno mazuri waweza kutumia khalas yakaondoa hili jambo. Basi haikuwa tufanye kitu fulani kwa maneno matamu, maneno mazuri, na hili jambo latatulika. Kwa katika tabia njema aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake ni kumsifu mke wake. Alikuwa akiwasifu wake zake kiingia ndani ya nyumba. Kwa mwenzako amejipaka poda hivi na nini, usije ukaingia useme do salala, nashtuka bwana, nilikuwa nafikiri mtu anitishia. Salama, lakini hapo salama da ha. Alafu huyo ende zako, kumbe mwenzako ampata taabu, alikuwa kwenye kioo kama nusu saa hivi ajitengeza. Sasa alikosea mahali fulani, labda pengine kwa nyeupe sana, lakini ajifanya fajatini, nishtua bwana, salama hapa, lakini ankwenda wewe mfanya basi wewe kaja mashaallah mashaallah, oh. Alafu ilikuwaje? Mashaallah mzuri sana. Kumbe wajua ndani ya nafsi yako kuwa hivi basi salala, umaliza nusu chupa ya poda lakini maneno tu matamu, kisha ukatengeneza pale. Sio, si lazima iwe kweli, si lazima iwe kweli katika ili waruhusiwa kisheria, si lazima iwe kweli. Au umeingia nyumbani pengine pametandikwa vizuri na nini, comment. Wengi kama kina sisi mabedui huingia tu, hata uoni kitu, wewe waona salama tu, bora walala tu. Lakini yatakana tubadilike. Ukiona kitu kimbadilika, zungumza maneno mazuri pale. Haya mambo yatengeza nyumba sana, na wallahi hakuna kitu ambacho chamfanya mwanamke akakaa na furaha ni kama kumsifu. Msifu tu basi. Oh, atacheka pale, atatabasamu, pengine akae peke yake iwacheka tu, afurahi. Mwanamke hakuna kitu ambacho chamfurahisha kama kusifiwa. Umpendeza, umtengeza chakula kizuri, mfanya nini hizo, untandika bershiti nzuri, mashallah, pendeza. Wewe bora ulale, lakini ile maneno mazuri tu yazungumza pale yataleta furaha ndani ya nyumba.
Ama usemaje mzee Shapi? Ni kweli sio? Kabisa. Waulizeni wazee watawaambia, wana experience ya mambo haya. Tasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.